Ndugu zangu watu wa Myabogi, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nataka nichukue fursa hii kuwashukuruni pakubwa kuweza kuwa nami katika mkutano huu mfupi wa leo, na baada ya mkutano huu nataka kwenda kufanya mkutano mwingine Shanga, na leo jioni nitakuwa Faza. Ndugu zangu, nafikiri mwajua kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 Kenya nzima watu wanafanya uchaguzi na maamuzi ya kuchagua viongozi wao. Naamini pakubwa katika eneo bunge la Lamu Mashariki, wakazi wa Lamu Mashariki hilo wanalifahamu na wako tayari kufanya hayo. Ndugu zangu, sitaki nisimame hapa aidha kumtaja mtu yoyote ama kumzungumzia mtu yoyote, kwa sababu nimekuwa katika uongozi kwa miaka yote, na wale ambao nimeshindana nao kwa miaka yote nimekuwa nikiimba usiku mchana, baada ya kuwashinda nikiwasihi kwamba waje washirikiane na mimi katika maendeleo, lakini sijaliona hilo kwa ndugu zangu hao wote ambao mimi nashindana nao. Lakini ni kwa sababu ya kidemokrasia, kila baada ya miaka 5 kwamba inafanyika uchaguzi, kila mmoja ana haki kuja kusema na mimi nataka. Lakini ukweli ni kwamba watu wa Myabogi, yeyote anayekuja kwenu kwa sababu yataka kuwa kiongozi wenu, kiongozi lazima awe na sera. Na haya ndiyo mambo ambao watu lazima watafakari. Ninaposimama mbele yenu, mbali ya kwamba ni kijana wenu, mbali ndugu yenu, mbali ya kwamba ni mwenzenu, lakini naamini kwamba kuna yale ambao najifakhiri nayo hapa Myabogi nikiwa kama kiongozi. Na mwingine katika hawa ambao wapigana na mimi wanapokuja hapa kwenu, na wao vile vile nataka wasimame wawaeleze ni fakhri gani walizonazo hapa kwenu Myabogi. Ndugu zangu, wale pengine kwa bahati mbaya, wale wengine ambao wako hapa Myabogi wako na fikra tofauti na wale ambao mnaniunga mimi, labda pengine kuna wengine wanamuunga huyu na mwingine anaunga yule. Nataka niwaambie, nimewapa uhuru huo, muko na uhuru wenu kidemokrasia, lakini tu munaposimama kwa maamuzi hayo mulionayo, waambieni watu wa Myabogi ule ukweli na msiwadanganye.
Kweli. Mwambieni.
Waambieni tu watu wa Myabogi kwamba mimi si muungi Sharifu na muunga huyu kwa sababu ya ubinafsi wangu na si kwa sababu ya maendeleo. Na hilo nitakukubalia ndugu yangu na nitakuruhusu. Hakuna balaa wala hakuna vita. Wale ambao wananipenda mimi waruhusu wanipende mimi, na nyinyi mwapenda huko, nataka niwaruhusu mupende huko, pendeni mupendapo, na hawa wengine mwateni walipo. Lakini ni masikitiko makubwa mtakaposimama Myabogi kuzungumza lugha nyingine yoyote kinyume na ubinafsi, kwa sababu ni masikitiko makubwa kwa yeyote wa Myabogi kusimama na yeyote kinyume cha mimi hapa Myabogi. Ni masikitiko makubwa, mbali kwamba ni demokrasia ya kwamba kuna uchaguzi na demokrasia, watu watakana wafanye maamuzi kumpa yule wamtakaye. Lakini kwa nini sisi kama Myabogi tusiwe na sababu maalumu kuhusu Sharifu na kinyume cha hapo tuwe na sababu za wengineo? Ndiposa nikasema ikiwa munazo sababu zenu, basi waambieni watu wa Myabogi sababu za ukweli ni hizi za ubinafsi na si masala ya Myabogi. Hapo tutakubaliana na nyinyi kwa sababu ya heshima tuliko nao na tutaendelea kuwaheshimu. Lakini nikiwa kama kiongozi, ndugu zangu wa Myabogi, sitokubali kuona yeyote ambaye yataka kwenda kinyume na ufanifu wa Myabogi. Nikiwa kama kiongozi, lolote la Myabogi nataka watu walifahamu, lanihusu mimi na ni langu kama mwingine alivyokuwa ni lake na lamuhusu. Na hili nataka pia wafahamu, kinyume na wale wote, ni kwamba mimi Myabogi, lolote la Myabogi, wewe unayempinga Msharifu Myabogi, ujue la Myabogi kama lilivyokuwa ni lako, mimi pia langu ni langu zaidi. Mimi ni langu mara mbili. Ni langu kwamba Myabogi ni kwetu, Ni langu kwamba mimi ni kiongozi wa Myabogi. Kwa hivyo nataka kuwasihi ndugu zangu watu wa Myabogi, mimi sikusimama kushindana na mtu. Niliposimama nilisimama kwa umaskini wangu, kwa ndugu zangu watu wa Mashariki, kwa sababu nilitaka kuwatumikia, kwa sababu nilitaka kusimama na watu wetu kwa sababu ya uongozi. Kule kufanya siasa ni kufanya siasa kwa sababu tutautafuta uongozi. Na nashukuru nimesimama 2013, watu wa Myabogi mumesimama na mimi. Nimesimama 2017, mumesimama na mimi, alhamdulillah. Na saa hizi tukiwa hai na uzima, kesho kutwa tarehe 9 mwezi wa 8 vile vile tarudi tena kwa uchaguzi. Naamini pakubwa kwamba watu wa Myabogi bado wamesimama na mimi.
Sawa.
Kwa hivyo mwingine yote atakayekuja kwa fitina zake, kwa porojo zake, tutapambana na masala ya kisiasa. Lakini hakuna lolote lile ambalo mimi naloliona ndugu zangu kwamba kuna mwingine yoyote eti wawapenda nyinyi watu wa Myabogi. Hakuna, tusidanganyane.
Hakuna kukushinda uwe.
Miongoni mwa wote hawa ndugu zangu hakuna hata mmoja, nitawaambia usiku na mchana watu wa Myabogi. Na ikiwa kuna wale ambao muliwapa kisha baadaye walikwenda wapi, walifanya nini? Ni aibu kubwa katika kijiji cha Myabogi hapa kwamba kuna kura zitakwenda kwa watu wengine na sio Sharifu.
Na kweli.
Ni aibu ndugu zangu.
Ni aibu. Ni aibu.
Ni aibu kwa sababu kuna wale ambao mliwapa 2013, kuna wale ambao mliwapa 2017 to 2017 ndugu zangu, waje hapa waseme mlitupa kura sisi, kisha nilipi dogo angalau na nao walikuja kuwaregesha nyinyi shukrani zao kwa mliwapa. Hamkuwaona mpaka baada ya miaka 5 tena ndio wamerudi tena. Na hao wengine ambao wako kwenye uongozi pia vile vile mliwapa 2017, sasa hii wamerudi tena wataka nyadhifa nyingine katika masala haya ya uongozi. Waseme tu nimekuwa kiongozi miaka 5 na nilipi dogo nilokuja kuwafanyia watu wa Myabogi. Lakini si sifa yangu mimi kutaka kumtaja mtu yoyote kwa lolote, kwa sababu naamini pakubwa kwamba mimi nilitaka uongozi na watu wakanipa, na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Kwa nini leo nipoteze wakati kuanza kumtaja mtu, kushindana na mtu? Nimewachia tu wao, kwa sababu wao hawana sera nyingine. Mtu akija hapa, Sharifu ni hia, CDF ni hia, Sharifu ni vile, hakuna lingine zaidi ya hilo. Lakini nimekubalia kwa sababu hawana sera za kusema zozote isipokuwa ni kunitaja mimi. Na kule kunitaja mimi wana sababu zao, wajua kwa nini nitaja mimi. Wale waume wajua nitaja mimi kwa sababu gani, na huyu mwingine ajua nitaja mimi kwa sababu gani. Sitaki kuambia. Ndugu zangu, tukiwa hai na uzima tarehe 9, naomba mjitokeze kwa wingi. Naomba mjitokeze kwa wingi, tupigeni kura kwa amani, tupigeni kura mapema, na tuhakikisha kwamba kwa kila ampendaye Sharifu basi amefanya hivyo. Ndugu zangu, narudia tena kuambia hawa si wa kweli, hawa ni warongo, hawa wote hawa ni wanafiki. Astaghfirullah alazim. Mtu aje kwenu, oh, mimi napigana drugs, sitaki kuwa na madrugs. Huku akirudi ni kwamba yule aliyesimama kutaka kuhalalisha drugs leo ndio rafiki yake. Ndugu zangu, wewe waambie watu wako kwamba wewe ni mpiganaji drugs, hutaki madrugs, mpaka kufika hadi kwamba wewe wataka serikali iwaue watu wote wanauza na watumia madrugs kiasi hiko, na ukawa tayari ushachukua hatua hizo kwa fitina zako. Lakini la kushangaza ni kwamba leo wewe waenda kukaa na mtu ambaye atakaye urais na ambaye maono yake ni kuhalalisha hizo drugs, kisha wewe waja kutuambia nini hapa ndugu zangu? Ama uje utuambie kwamba wewe ni mtu wa Mungu na ile hali kwamba wewe ni mshirikina mkubwa wewe, kwa dalili zote na kwa ushahidi wote ndugu zangu. Lakini kama nilivyosema, kwa utukufu wa Ijumaa sitaki kutaja mambo mengi, isipokuwa saa nyingine yasikitisha kuona mtu Amekuja kwenu kutaka kuwadanganya, amekuja kwenu kubaranganya, na kama nilivyosema, nikiwa kama kiongozi wenu, sitokubali kufanyiwa udanganyifu wote kwa watu wangu, kufanyiwa ubaranganya wote kwa watu wangu, madamu niko hai na uzima. Kwa hivyo ndugu zangu, nawaomba tarehe 9 mwezi wa 8, Mungu akipenda, mjitokeze. Naomba kura zenu, tuweni pamoja na yule mwingine ambaye nimeandamana naye kwa ukaribu sana, ambaye ni rafiki yangu, si mwingine ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Chama chetu ni UDA na ndiye rais wetu tukiwa hai na uzima ikifika tarehe 9 mwezi wa 8, ambaye nina imani pakubwa tutaweza kupata maendeleo mengi na mengi zaidi kupitia kwa ushirikiano wangu na wake. Kwa hivyo watu wa Myabogi, mtakapoamua kunipa mimi kura tukiwa hai na uzima, nataka musimame pia kumpa rais wetu wa tano wa Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto. Wale viongozi wengine ambao mmepewa fursa ya kuwachagua, nataka niwaachie nafasi hizo. Yule mnayemuona kwamba nyinyi mwataka afanye kazi na mimi, basi mtaniambia ni nani ni nani katika hawa viongozi wengine. Kwa haya machache, ndugu zangu watu wa Myabogi, nataka niwashukuruni. Kama nilivyosema, nina safari ya kwenda Shanga na baadaye Faza. Inshallah, nataka mukae kwa amani, mukae kwa utulivu, ili tupigeni kura tarehe 9 mwezi wa 8 bila ya hofu wala tashwishi, wala asije mtu yoyote kuwatishia na lolote wala na vitisho vyovyote, kwa sababu ni haki yenu kupiga kura, kwa sababu ni katiba na demokrasia, ni lazima kwamba nyinyi muna kila haki ya kufanya hivyo. Mimi nikiwa kama kiongozi wenu, narudia tena kusema sitothubutu kumwona mtu yoyote kwa namna zozote kuwa atawadhulumu, atawatesa ama atafanya lolote kutaka kuwanyima haki zenu. Niko na nyinyi ndugu zangu kwa lolote na wakati wote, madamu ni kiongozi wenu, madamu niko hai na uzima. Kwa haya machache ndugu zangu, nataka nikome hapa. Asanteni na Mungu awabariki.